Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Ni kama tunavyosema mara kwa mara ya kwamba tuko katika siku za holidays, na katika masiku haya mara nyingi vijana wetu wanakwenda na upepo mbaya, bimaana wako watu ambao wanawaandalia mambo mabaya, sherehe mbaya za kuwafanya wao wapotee. Lakini alhamdulillah tuko na baadhi ya mashehe na baadhi ya wapenda kheri ambao wamewaandalia pia vijana hao hao mambo mazuri, wameandalia madarsa na mihadhara na makems, na miongoni mwao akiwa ni ndugu yetu shekhe wetu Muhammad Lali. Labda waelezee watazamaji wapendwa, ni maandalizi gani hayo ambao mmeweza kuwaandalia vijana wetu katika eneo la Malindi na katika maeneo haya Mombasa. Tutakuja kuwatangazia baadaye ni camps gani au ni sehemu gani ambazo zimeandaliwa kwa minajili ya kuwapokea vijana na kuwapa mafunzo mbalimbali ya kidini ili wasiweze kuingia katika grupu mbaya. Lakini hivi sasa twende kwa Sheikh Muhammad Lali atuelezee katika eneo la Malindi wamewaandalia nini, mahali gani, vijana wa umri gani, yani ataelezea kila lile ambalo kwamba na imani wataka kulijua mtazamaji mpendwa.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni furaha kubwa kupata fursa kama hii kwa kushirikiana na ndugu yetu Abu Shuraim katika kuwajulisha maandalizi yetu ambapo kwamba ni jambo tunalifanya kila mwaka katika holiday kubwa za mashule kama hizi. Jambo lenyewe ni jambo la holiday camp, kwa lugha nyingine tunaita daura. Daura ambayo kwamba inakuweko katika chuo cha Dar al-Mudathir iliyoko sehemu ya Kijiwe Tanga Malindi, ikishirikiana Dar Mudathir pamoja na mashehe mbalimbali ambao kwamba wanakuja kwa ajili ya kuwapa mawaidha watoto, kuwasomesha masomo mbalimbali likiwemo somo la fiqhi, somo la sira, somo la akhlaq, somo la tarbia na masomo mengine mbalimbali ya kuwafaidisha hata katika masomo yao ya shule, kiweko mwongozo katika masala ya IRE na mwongozo katika masala ya Arabic, ambao kwamba ni masomo ambayo kwamba yanawasaidia hata upande wa masomo yao ya shule. Tunayafanya katika siku 10 tunazokuwa na hiyo daura katika Darul Mudathir. Daura yenyewe tunatarajia kuianza inshallah tarehe 24, ndio siku ya kuwapokea wana vijana. Masomo yataanza rasmi tarehe 25 Disemba na mwisho ni tarehe 3, ndio itakuwa siku ya vijana kuondoka. Kwa muda wa siku 10 tunatarajia vijana kama hawa wakipata kuswali sala za jamaa kwa pamoja, wakipata adhkar mbalimbali, wakishirikiana katika adhkar, wakishirikiana katika qiyamul layl, kusimama usiku kwa ajili ya ibada mbalimbali, na pia vile vile kupewa miongozo mbalimbali. Pamoja na hivyo, tumewaandalia vitu vya kuwashajisha watoto kama hawa, ikiwemo entertainment, masala ya mipira ya miguu, masala ya volleyball, na pia vile vile tunayo swimming pool ambayo kwamba watoto huwa wanafurahia vitu kama hivi. Kwa hivyo mbali na masomo pia vile vile kuna entertainment ambayo kwamba zitawasaidia katika kuraghibika na kufurahia siku zao 10. Ni vijana wengi ambao kwamba tumekuwa nao katika daura zilizopita, wamekuwa wana hamu kuendelea kuhudhuria katika kila kamp ambayo kwamba tunaifanya katika kituo cha Darul Mudathir. Tunapokea vijana kuanzia umri wa miaka 15 na kuendelea. Vijana kama hawa tunakuwa nao kwa muda huo na tunatarajia watafaidika pakubwa sana. Katika Darul Mudathir vijana wanapokuja katika camp kwa muda wa siku 10, huwa tunatarajia mtoto aje na nguo zinazostahiki, asivae nguo za kumbana wala nguo zenye michoro wala zenye mapicha. Pia vile vile aje na daftari lake na kalamu, asisahau kofia ambayo kwamba ni hizi kofia zetu za Kiislamu, asisahau neti kwa sababu mazingira pengine kutakuwa na mbu. Wakati wa kulala usiku awe atajihifadhi, na pia vile vile awe atakuja akiwa ameacha vifaa vya mawasiliano nyumbani ikiwemo simu hizi, na ikiwa itabidi aje nazo pia tunamruhusu, lakini itabidi awe ni mwenye kuzisalimisha kwetu kwa muda wa zile siku, na tutamruhusu kuchukua baadhi ya nyakati kwa ajili ya kupiga picha au kufanya mawasiliano ya dharura ya nyumbani. Lakini hayo ndio baadhi ya masharti yetu ambayo kwamba tunayoyazingatia.
Hatuna malipo yoyote isipokuwa kuna 3,500 ndio tunazozipokea kwa kila kijana kwa ajili ya kugharamikia kile chakula chake cha muda wa siku 10. 3,500 peke yake ndio malipo ambayo kwamba yanapokelewa kwa ajili ya gharama ya chakula cha mtoto cha muda wa siku 10. Daura na camp kama hiyo itaanza tarehe 24 inshallah kama tulivyojulisha, na itaishia tarehe 3. Tumepokea katika daura zilizopita vijana wa kutoka Mombasa, vijana wa kutoka Nairobi, vijana wa kutoka sehemu za Lamu na vijana wa kutoka Malindi pia. Kwa hivyo tunatarajia na mwaka huu inshallah taala watahudhuria kwa wengi zaidi, na si vibaya akija mtu akihudhuria kwenye daura ile, na baada ya daura hiyo kama kuna daura nyingine mahali pengine akaenda akafaidika. Ilmuhimu watoto wetu tuwaweke katika mazingira ya kufaidika katika dini yao na dunia yao, wasiwe ni wenye kuharabatika kama tulivyoelezea na Abu Shuraim na kufuata magrupu ambayo kwamba yasiyostahiki, wakaingia katika mitaa wakawa ni wenye kupotea katika holiday ambayo kwamba ni ndefu kama hii. Mwenyezi Mungu atuongozee watoto wetu, atujalie na sisi wazee wao ni wenye hamu ya kuwaongoza, atubarikie katika haya tuliyosikia, atupe hamu katika kuelimisha watoto wetu katika dini yao, atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Naam, watazamaji wetu wapendwa, yote hayo ni katika kutaka kuweka sawa vijana wetu ili wawe katika laini sawa. Basi ushirikiano wenu. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.